Mbunge wa viti maalum Chadema Cecilia Pareso ametoa wito kwa wabunge kupunguza ukali wa maneno wakati wa kujadili hoja ya migogoro ya wakulima, wafugaji na hifadhi za taifa, kwani yanaweza kulibomoa taifa. Pareso ameyasema hayo leo alipokuwa akichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma.
Kauli zetu zisije zikalibomoa taifa. Ni kweli kwamba tunawahitaji wafugaji, ni kweli tunawahitaji wakulima, ni kweli kwamba tunahitaji hifadhi au tunahitaji misitu, lakini ni muhimu sana tukaangalia, ardhi haiongezeki, mifugo inaongezeka, mahitaji ya kilimo kwa maana ya wakulima wanaendelea kuhitaji ardhi, lakini ardhi ni ile ile tu, haiongezeki. Sasa ni vizuri sana serikali mkakaa na wizara zote ambazo zinaingiliana katika masuala haya ya mifugo, kilimo na nyinyi wa maliasili, mkahakikisha mnaweka mipango madhubuti ya kuhakikisha wafugaji wanapata maeneo yao, wanatengewa kabisa, hifadhi naye inakuwa na maeneo yao yasiingiliwe na wafugaji, vivyo hivyo kwa wakulima pia.
Pamoja na hayo, ameongeza kuwa ili kutatua migogoro hiyo, wizara husika zinabudi kuja na mbinu mbadala, kwani kuendelea kulifumbia macho suala hilo kunaendelea kutoa viashiria vya kuligawa taifa.
Utaona kwa takwimu kwa sasa kwamba maliasili inaingizia serikali pato zaidi kuliko mifugo, lakini inawezekana pia mifugo ingeweza kuingizia taifa pato zaidi kuliko maliasili, lakini pia kama wangekuwa na ufugaji wa kisasa wakapangiwa maeneo yao wasiingiliane. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali mkapima haya, mkahakikisha migogoro hii ya wakulima na wafugaji inakwisha. Lakini waheshimiwa viongozi wenzangu wa bunge, ni muhimu sana tukachunga kauli zetu, tuangalie tunawahitaji watu wote, tunawahitaji wakulima, tunawahitaji wafugaji, tunahitaji pia na misitu yetu na uhifadhi kwa ujumla.
Kuhusu utalii wa ndani, Pareso anasema.
Wilaya ya Karatu ina hoteli za kitalii 54. Wako Watanzania ambao hawajui. Wilaya kama hizi ambazo ziko pembezoni mwa hifadhi ya Ngorongoro, ambaye ni sehemu ya lango la kuingilia Ngorongoro, ambazo tayari kuna hizi hoteli ambazo wako wawekezaji na wazao pia wamejitahidi kujenga hoteli za standard mbalimbali. Unakuta kuna hoteli ya mpaka kulala siku moja ni karibia $700. Hoteli yenye standard ya quality ya juu kuliko labda huko mnakofuata South Africa na kwingine, iko Karatu. Kwa hiyo ni muhimu pia wizara mkaangalia wilaya kama hizi ambazo tayari kuna hoteli kama hizi, mkazitangaza, mkafanya utalii wa ndani, pia mkawa na target ya kukuza utalii wa ndani, na sio tu kuangalia target ya kukuza utalii wa wageni kutoka nje.
Aidha, Pareso ameitaka serikali kuangalia kwa upya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Msitizame TFS katika kuhakikisha inawaleteni mapato tu au kutoa vibali vya misitu na vitu kama hivyo. Ni muhimu TFS ikatekeleza majukumu yake kama ambavyo dhamira ya uanzishaji wa TFS ilivyokuwa katika taratibu zake za uanzishwaji. Lakini ni muhimu sana serikali mkatizama hawa TFS wanapotoa leseni, watoe leseni, lakini hawa wanaopewa leseni walete mpango mbadala au mkakati mbadala wa kuendeleza misitu yetu ili tuweze kuondokana na kutoweka kwa misitu kwa kiwango kikubwa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.